Hapa wameandikwaje?
Bugatti.
Bugatti. Kwa nini umeamua kujichora Bugatti?
Bugatti. Bugatti nampenda.
Umempenda alivyokuja huku tu au toka upo kule?
Mi nampenda toka yuko kule, maneno yake aliyokuwa anaongea, yalikuwa anaongea vizuri.
Moja kati ya neno ambalo linakuvutia sana kwa Bugatti ni lipi?
Anahamasisha mashabiki kuja uwanjani, toka aje mashabiki unaona saa hizi tunajaa uwanjani, tuko wengi, tumeitika. Ameongeza kitu alipokuja Yanga. Saa hizi mpaka majirani wanaumia kumuona yuko Yanga.
Naona unaitwa nani?
Mimi naitwa Diki Yanga, nimetoka Bukoba.
Diki Yanga ametoka Bukoba mpaka amekuja huku. Wewe unahisi matokeo yatakuwa namna hii?
Leo nilikuwa najua Mayele anafunga goli 2 leo. Nilikuwa najua 2-0, lakini hilo lingine limeongezeka tu.
Kweli?
Mimi nimetoka Bukoba kwa ajili ya kuja kuhamasisha wanayanga kuchukua kadi za wanachama.
Sasa umetoka Bukoba ndugu yangu leo huja. Kwa nini usinge support Kagera, mmetoka pamoja huko?
Nyumbani baadaye Yanga kwanza.
Kwa hiyo Yanga kwanza. Haya, kwa matokeo haya ushindi mnono wa goli 3-0. Wewe kama mwana Yanga una kipi cha kusema?
Cha kusema saa hizi sisi tunacheza mechi zetu, tunakamilisha ratiba ili tuweze kuchukua kukabidhiwa ubingwa wetu, kombe letu tushachukua, hamna mwingine atakayetutoa pale kileleni. Tunachukua kwa tofauti ya alama 9 msimu huu. Bibi yangu aliniambia kabisa, ndio maana nikaja huku kwa ajili ya kushangilia Yanga. Bibi ameshaniambia tunachukua ubingwa kwa tofauti ya alama 9 msimu huu. Alama 9 tunatangaza ubingwa.
Wewe. Magoli ni matatu, mawili Fiston Kalala Mayele, lakini moja Saido Ntibazonkiza. Lipi lilikuwa goli bora sana kwako?
Magoli yote yalikuwa bora, yote matatu yalikuwa bora.
Kwako ilikuwa kwa vizuri kabisa.
Yote yako vizuri.
Haya, kila la heri.
Asante.
Shosti.
Nasemaje? Nasemaje? Aisukari, aishuga sukari. Sukari. Nasemaje? Ukiachana na ile staili ya Mayele inayopendwa nyingine ni kifo cha mende. Tumpiga mtu mechi inayofuata. Nishamaliza. Ya Mayele ya hivi sasa hivi imeshazoeleka. Mechi inayofuata tunampiga kifo cha mende miguu juu.
Mnampiga nani sasa?
Eh?
Nani mnampiga?
Anafuata. This is Yanga.
Mwana FA, Geita Gold.
Geita Gold ye. Nawaambiaje yule msemaji wao na mechi yao? Mwambieni yule nani alikuwa mchezaji wa Yanga nani?
Mpenja kumbe damu yangu.
Alikuwa nani yule?
Nani unamzungumzia?
Nani yule kwa namba 7 alikuwa Tanga yule mtoto yule?
Acheza leo
Atokosi nani yule?
Nani?
Tunamwambiaje? Aisuka ari aishuga sukari tushailamba hapa.
mnaenda kumramisha.
Tuende kumlambiza sukari. Afu Yanga sasa hivi nakupa siri jamani. Mtatunza hii siri. Tunachukua ubingwa bila kufungwa.
Yanga tam. Yanga tam, asikwambie mtu kitu Yanga tam. Ukitaka kujua Yanga utamu Yanga pita mbele. Pita mbele uone utamu Yanga, hii ndio Yanga Afrika. Yoyote anapita mbele. Nimecheza mechi 9 away, nimeshinda 7, nimetoa draw 2. Nani nini? Nipe bingwa wangu. Nani ananiweza mimi?
Tunaomba viongozi, Engineer Hersi, kama inawezekana, mzama Vuvuzela ngoja niaweke hapa. Tunawaomba kama inawezekana, tukipangiwa mechi ya ligi kuu na hawa Simbilisi hawa chawa wadogo wadogo hawa Makolo FC hawa, tunaomba kama inawezekana walete sababu ya aina yoyote ile, ile mechi yaahirishwe, tupangie mwisho wale akina Ashura Angela wale waje tukabidhi sisi kombe letu. Mimi wakinikabidhi wale mimi nitafurahi, ila nikikabidhiwa na timu nyingine mimi nitalia tu hivyo hivyo. Sijakubali. Mimi nataka, yani mimi naomba lete sababu aina yoyote tu hapa.
Yanga vipi?
Mimi poa ndugu yangu. Leo yuko ni birthday ya ndugu yangu Asha Kabuga, si ndio? Kuna watu wana marafiki zake na wapenzi kokote duniani, si ndio? Kuna mtu anaitwa Hamisi Jeyala kutoka Zanzibar. Akanitumia hela akaniambia hii ni shilingi 10,000 kwa ajili ya birthday ya dada Asha Kabuga, si ndio? Na mimi namkabidhi, chukua shilingi 10,000 yako hii, manake hii ni shukrani ya birthday yako wewe. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili kuliko yote ndugu zangu, si ndio? Hii Yanga ambayo tumesema itatibia kila mmoja kulingana na ugonjwa. Na mimi nasema msimu huu PSG wasipokuwa serious msimu huu, tunamchukua Mbappe, winga Mbappe, winga Victor Adebayo, namba 9 mzee baba Mo Salah, namba 10 Moses Phiri. Hii ndo Yanga ya peponi. Tumesema leo tuko tunafanya mazoezi kwa ajili ya klabu bingwa, sio shirikisho. Mtani njoo uje.
Subiri kwanza mzee wewe nani? Subiri kwanza mwalimu Yanga. Kwa maana hii mnacheza leo ni mazoezi.
Haya ni mazoezi kwa ajili ya klabu bingwa. Wale ndugu zetu tunafanya mazoezi kwa ajili ya shirikisho, waje kufanya mazoezi kwa ajili ya shirikisho. Tumesema hao Kagera sio wamempiga mtani mzee baba, wamempiga karibia goli moja mpaka unasikia?
Nini kinawapa ujasiri huo?
Tunapa jezi kwa sababu gani? Timu ambayo imefunga magoli mengi kuliko timu zozote, sio? Wewe unajua kwamba Simba hapa kuna Sako. Sako na mechi 10 na goli 1, si ndio? Tuna Jesus Ducapel Moloko, mechi 13, goli 3, assist 3. Kwa sisi tuna wachezaji wakubwa, tuna Fiston Kalala Mayele Masai yote akupe ng'ombe alafu sifanye vizuri kama ile itakuwaje? Mwingine ameahidi pale ametoa gari. Mwingine ataahidi atoa fuso. Kwa maana leo katoa gari pale.
Leo hiyo hiyo. Kwa maana nataka kuniapa.
Mama Ucho yule pale katoa gari, yuko wapi yule? Yule mtoto wa Zanzibar katoa gari, kasema Mayele mimi nitampa gari. Kwa hiyo wengine atatoa fuso. Mimi nitatoa Benki Kuu ya Tanzania.
Mwalimu Yanga, subiri kwanza, subiri kwanza. Mimi nataka tuzungumzie kuhusiana na performance ya wachezaji wa leo ambao umeiona wewe.
Kuna mtu anaitwa SureBoy kapiga pasi trilioni 5,000 na yule safari ya kwenda AC Milan imewadia. Yaani SureBoy leo ndo mara ya mwisho tunamuona tu. Safari ya kwenda AC Milan imekadia. Umemuona pale mzee Saido, umeona jinsi alivyofanya? Hiyo ndio Saido ambayo nimesema na miaka 17 kama yangu. Umeona mambo anayofanya? Yule msimu ujao maana yake hatuwezi kumkuta mzee, ataenda PSG.
Mwalimu Yanga anamaliza hivyo. Ni washabiki hao wa Yanga Sports Club wakiwa wanaonyesha furaha yao baada ya kutoka na ushindi wa goli 3-0 katika mchezo wa ligi kuu ya NBC Yanga Sports Club dhidi ya Kagera Sugar ambao umemalizika hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sisi Mpenja TV tuko hapa ama tulikuwepo hapa kuweza kuhakikisha hupitwi na chochote, na ndivyo ambavyo tunakuletea kile ambacho wewe unastahili. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Mpenja TV tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa wa ulinzi bora, lakini pia wa uhakika zaidi. Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo kwa bei ya jumla, lakini pia rejareja. Anapatikana Kariakoo, Msimbazi, mtaa wa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori na vifaa, lakini pia mashine aina XCMG. Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons, bila kusahau Fabulous Perfume, hawa ni wauzaji wa perfume original na za kisasa kabisa. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu, wanapatikana Kariakoo karibu na Shell ya Big Bone. Endelea kutufuatilia Mpenja TV kote kwenye mitandao ya kijamii, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.